Wito wangu ni wananchi kutii sheria bila shuruti. Kama ambavyo tumeona katika kukimbizana haya magendo, wengine wamepata madhara. Kuna waliofariki kwa kupata ajali na vyombo vya moto wakiwa wamebeba magendo, lakini wapo ambao wamepata ulemavu wa kudumu, wapo ambao wamepata hasara ya kufilisiwa vyombo vyao vya moto ambao wanavitumia kwenye magendo. Lengo la serikali sio kuwafilisi, lengo la serikali nataka wao walipe kwa kufuata taratibu, na wao waendelee kutunza familia zao, waendelee kufanya mambo ya kiuchumi kwa kupitia vyombo vyao, lakini tufanye zile biashara ambazo ni halali. Zile haramu za magendo tusingependa kuona wananchi wanafanya. Na tuendelee kutoa elimu mpaka vijijini, kwenye maeneo yote kwenye mpaka, ili sasa tuweze kuongeza mapato. Lakini pia ushirikishwaji wa taasisi zingine na wizara zingine kwenye swala zima la kudhibiti magendo, lakini pia na mazao ambayo yanatoka ndani ya nchi yanaenda nje ya nchi jirani. Tuendelee kushirikiana na maafisa wa Wizara ya Kilimo kuweza kudhibiti utoroshwaji wa mazao kwenda nchi jirani, lakini pia kufanya kazi na taasisi zingine kama ambavyo tumekubaliana. Slogan yetu ni teamwork. Vyombo vya ulinzi na usalama na taasisi zingine zote za umma ili kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Lakini leo tumeweza kufanya hiyo outreach kupitia katika maeneo ya mpaka wa Sirari. Lengo ni kuelewesha umma, kufanya matangazo, kuongea na wananchi juu ya madhara ya vitendo vya magendo. Kwa sababu tunajua ni kwamba kama bidhaa zitaingia nchini au kutoka nchini bila kupitia milango ya forodha, kuna athari kubwa kwa serikali, itakosa mapato, lakini pia wananchi wanaweza kutumia bidhaa ambazo hazijathibitishwa ubora. Lakini pia kwa wananchi tunapoteza nguvu kazi, kwa sababu kukimbizana na magendo ni kwamba vyombo vyao vinataifishwa, wanapata ajali, vifo, lakini pia kulipa faini na penalty kwa zile kodi ambao wanataka kukwepa. Lakini pia tumeweza kupitia redio yetu Sachita ya wilayani Tarime kuweza kuhabarisha umma ili waweze kujua madhara ya vitendo vya magendo. Mwitikio ni mzuri, tumepata maoni mengi na shukurani nyingi kwa elimu hiyo. Lakini pia na leo hii tumetembelea shule ya sekondari Tarime kuweza kukutana na wanafunzi kwa minajili kwamba kuweza kuwapa elimu ya kodi, lakini pia kuwaeleza madhara ya magendo, lakini pia kutengeneza uzalendo kwa wanafunzi hawa kwamba waweze kushirikiana mamlaka ya mapato taarifa kuweza kutoa taarifa ya vitendo vyote watakavyovipata vya kimagendo, lakini kuwapa elimu ya kodi kwamba misingi ya kodi ni miwili, kwa kudai risiti, lakini pia na faida. Tunaamini hawa ni wateja wanaporudi nyumbani, lakini wanapokwenda kununua vitu, kwamba manunuzi yote ambao watayafanya bila kudai risiti basi hayatahusika katika kodi.